Wa Malila, leo umekiona kikosi cha mnyama,
Naam. Nimekiona kwa macho yangu mawili na sio kukiona tu na kutangaza, nimetangaza.
unakizungumziaje kikosi kwa ujumla? Game ilikuwaje kwenye first half na second half?
Umefurahi, umefurahi eh?
Wewe bwana vipi?
Umefurahi eh?
Ngoja basi kwanza.
Nini sasa?
Hebu tulia. Ngoja kwanza.
Umefurahi eh?
Ndugu zangu, huyu anaitwa mtangazaji kinara.
Eh? Ndio, ndio.
Mtangazaji kinara wa udadavuzi na uchambuzi wa madini na utondoti, maalumati, bingwa wa Kiswahili Ahmed Hassan au mwite Hassan Ahmed.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Suti yake imekaa mahala pake.
Mahali pake, ndio.
Leo alikuwa na Mbwaduke, akawa na God Listen Muro.
Muro.
Bwana, unafanya kazi nzuri na watu waliokuwa wanashuhudia kwa NTV wamesema wewe si wa dunia hii, hufai kuwa Tanzania.
Nashukuru sana. Ndio, ndio. Kabisa. Na nikuarifu tu ya kwamba wale aper wamerovyo rovu rovu na kutebwereshwa tebwere.
Tebwele.
Tebwere.
Umeona Simba, umeonaje Simba leo?
Simba wana timu nzuri.
Nani amekufurahisha?
Sasa kama kocha, kuna mtu nilikusikia kwanza, Debora Fernandes Mavambo.
Nani huyo? Fernandez Disconnector.
We mtu wa maana wewe. Na umempa disconnector.
Disconnector anakata umeme tu. Mkipeleka umeme kwa megawatt kubwa, anaona huu umeme unatuzidia, tutafungwa, ana disconnect.
Yana upoza.
Afu maisha yanaendelea.
Oya, nimekusikiliza na Injo, umefanya kazi nzuri sana.
Mambo yako mazuri.
Sana sana sana.
Nakushukuru.
Mmeufungua msimu vyema sana.
Nakushukuru.
Mungu awabariki na tunaendelea kujifunza sana.
Uchambuzi wako ulikuwa na utondoti uliotukuka.
Uliotukuka.
Ndugu yangu bwana.
Bwana, umeshusha na majina mapya leo.
Nani kakwambia?
Tumesikia moja hapa disconnect umeshakata.
Huyu bwana, mimi nilikuwa najisemea tu. Nilikuwa najisemea. Unajua, sikia nikwambie bwana Tom Machupa. Ambaye uko kama mithili ya farasi aliye mwenye kichaa. Hebu nipe ile kwanza.
Mwenye kichaa. Winga teleza, mwenye mbio, mithili ya farasi mwenye kichaa.
Winga teleza.
Jazi yangu nambari 17 mgongoni na dunda dunda ni wapo uwanjani kwa spidi misiri ya farasi.
Una dunda dunda. Naweza kusema hivi. Sisemi nimetoa majina, hapana. Nilichokuwa nakifanya ni kusherehesha tukio la Simba Day. Unajua leo ilikuwa ni sikukuu. Sasa sikukuu ina namna yake ya kuisherehesha. Sikukuu ina namna yake ya kuifanya. Mechi ya ligi ina namna yake ya kufanya. Mechi ya Champions League ina namna yake ya kufanya. Hili ni tamasha la Simba Day. Tamasha maana yake ni sherehe. Simba wanakutana kufurahi na kuona wachezaji wao. Kwa hiyo matangazo yake hayawezi kufanana na mechi ya ligi kuu. Matangazo yake hayawezi kufanana na mechi ya mashindano rasmi. Hii ni mechi ambayo inahitaji uchanganye ladha, serious kidogo, utani kidogo. Simeelewa? Kwa hiyo na mix, unapiga combination ili watu wapate burudani. Ukibaki umekaza mishipa, watu wanaona bwana, mbona burudani hakuna? Wenyewe wanasema ubaya ubwela. Kwa lazima upeleke kwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya ni kujaribu kutafuta namna nzuri ya kuwafurahisha wachezaji wa Simba kama atasikiliza na mashabiki. Kwa hiyo kuna vitu huwa unaviangalia. Kwa mfano, ukuta wa Simba ule wakati umeundwa na Che Fondoh Malone ambaye anaitwa ukuta wa Yeriko, sawa? Lakini unaweza kumuita pia electric fence, ni kama geti la umeme, ukigusa umenasa. Sasa ukuta wa Yeriko ni ukishatengeneza ukuta haimaanishi ndio umeweka ulinzi wa kutosha. Bado utahitaji mlinzi mwingine wa kufuatilia. Hakuna mwizi, hakuna mtu anapenya, hakuna mtu anaruka, sio? Sasa huyo mtu anakuwa anafanya kazi kama inspector wa polisi, ana inspect kuona tuko salama. Ndio maana yule Karaboue Chamou kana anamuita inspector, akilinda ukuta wa Yeriko ambao umetengenezwa katika safu ya ulinzi. Kwa hiyo Karaboue Chamou inspector ana inspect kuona mambo kama yako vizuri, ulinzi umeimarishwa. Na mwisho wa siku kweli inspector anafanya kazi yake kulinda ukuta wa Yeriko, ametengeneza combination mpaka mpira unaisha, hakuna goli, sio? Ukija eneo la mtu kama labda Debora Fernandes Mavambo, sifa yake ni kiungo anaweza kukaba, kukata umeme wa pinzani, mkizubaa kidogo anasogea juu na anafanya vitu vyake, sio? Anafanya kwa anaanzia chini, mkija anawakatia umeme, Sio, ni kama kifaa. Umeme unapokuja mwingi watu wanashambulia, ana disconnect. Sio ya disconnect ile ya Harmonize na Mario, ana disconnect, sio? Sasa mtu ana disconnect umeme wa wapinzani kunakuja kifaa kile disconnector. Debora Fernandes Mavambo disconnector. Nasemaje?
Mashine SGR umeiona?
Budo Joshua Mutale SGR, kipimo cha umri ni kama mashine ya MRI, anakimbia yule mtu. Nilikuwa nasikia tu anakimbia kama treni ya umeme, nikajua ni utani. Mwamba anakimbia, ana mbio yule, anakupima umri. How old are you? Kaka, mimi na miaka 22. Una uhakika una 22?
Twende.
Twende. Anaweka mpira pale tuondoke. Alafu mpira hautupi mbali kwamba anapiga ile ya kutanguliza kama zamani ile ya kina SMG. Ile anao mguuni, mali nyeupe iko mguuni.
Huko
Kwa ni mchezaji mzuri sana mwamba wa Zambia Joshua Mutale. Amefanya vizuri sana. Na leo kwa ukaribu nimeona Don Eka amefanya kazi nzuri sana. Augustine Okejepha alivyoingia pale katikati, Don Oke ni mtu mzuri, ana maarifa makubwa, ana utajiri mkubwa. Ni kama lidoni likubwa hivi, labda kama Bakhresa, kama Mo Dewji, kama Halibu na mambo mengine. Si unaelewa bwana? Kwa mambo yalikuwa ni mazuri sana.
ilikuwa na chuma hichi.
Ndugu yangu umevamia?
Nimefamia.
Umevamia?
Niambie ndugu yangu. Tuko vizuri?
Nilikuwa namzungumzia Augustine Okejepha na SGR Joshua Mutale.
SGR.
Una maoni gani Budo?
Budo. Malizia Budo, Joshua Mutale Budo.
Budo. Umemuonaje?
Yuko vizuri, yuko vizuri. Kile ambacho kiliwafanya Simba wapeleke pesa yao kumsajili, nafikiri mashabiki wamekiona na wameridhishwa nacho kwa kiasi kikubwa.
Debora Fernandes Mavambo vipi?
Ya Debora Fernandez wengi walikuwa wanasikia habari zake, lakini leo wamekuwa Tomaso kwa kuona. Unajua Tomaso aliambiwa amefufuka, haiwezekani, haiwezekani, lakini ile ni mashine kweli kweli, na imeonekana kwa kiasi kikubwa.
Akuona. Ile mashine magoli yamefungwa maana. Uliza huu mchambuzi sasa, mimi mtangazaji mchambuzi, niulize swali na mimi nitamuuliza swali.
Lakini
Kikosi cha Simba almost kwa 80% wengi ni wapya. Ulichokiona hapa mlikitegemea?
Ujue kwenye pre-season mimi sikuona kabisa Simba inavyocheza. Lakini mwisho bwana njoo bwana ongea kidogo.
Nini tena? Nini?
Bwana Abasi Suleiman.
Abasi alituambia airport pale tumeenda kutengeneza timu ambayo ina hadhi ya nyota 5.
Na mtu anayesafiri afu achoki kwa sababu yeye anasafiri na
Hajasafiri, ameniambia hajasafiri na kimbinyiko, hataki pole.
Ni kweli sasa mtu safiri na ndege tena unapewa pole.
haitaki pole. Bwana, hebu wahakikishie watu kikosi, watu wamefurahi kukiona bwana.
Of course tulisema kwamba tunaenda kutengeneza kikosi ambacho tunaamini kinakwenda kutupa kile tunachokihitaji wana Simba, wapenzi na mashabiki wanakihitaji. Kwa hiyo hii ni wiki ya tatu, tunaelekea kwenye wiki ya nne. Ukiongea na kocha mwenyewe anakuambia anahitaji wiki 6. Kwa hiyo anaamini kuna baada ya wiki 6 kiwango fulani hasa cha fitness na tactic kitakuwa kimefikia, na baada ya pale ndipo tutapoanza kupata kile tunachokihitaji. Kinachofurahisha kwamba age average ya wachezaji wetu inafurahisha. Kwa hiyo baada ya hizo wiki 6 naamini kwa sababu age average inaweza kufanya waweze kuzoea ile endurance, uvumilivu. Uwezo wao uvumilivu ni mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hapa inafanyika kazi ngumu sana, lakini naamini baada ya kufika wiki 6, mechi ya 3, ya 4, ya 5 kwenye ligi, ukisikia mtu kachezea 7 wala usishangae.
Ile plani yenu ya kikosi kukificha ile.
Nina swali kwanza kwake, kwa ndugu mratibu. Mratibu huyu mwamba kweli kweli. Nimeona kitu positive kizuri sana kwa baadhi ya wachezaji kama Joshua Mutale. Watu walikuwa wanaona, unajua walimuona Simba Day ya mwaka jana, lakini walimuona katika Champions League na Simba. Debora Fernandes Mavambo, kitu kizuri kimeonekana, beki Karabwa Shamu. Na ukiangalia bench limesheni. Msimu uliopita ni kama Simba ilikosa balance, wakianza 11 huku nyuma unakuwa unatafuta nani anaweza kuingia ikitokea jambo, lakini sasa hivi mambo yamekuwa ni mazuri sana. Hawa wachezaji walivyocheza leo katika viwango vya robo, nusu, robo, robo tatu, wamefikia kwenye level gani kwa wewe ulivyoona kule Misri?
Nusu, nusu mpaka sasa wamefikia nusu, kwa sababu wengi nusu, wengi wametoka kupumzika.
Yaani ile nusu.
Na Intesi mwenyewe mwalimu anakuambia wiki 6, kwa sababu kuna baadhi ya zoezi tunaifanya inatakiwa lifanyiwe mara 8, lakini mpaka sasa hizi tumefika kwenye 6. Kwa hiyo bado kuna raundi hizi mbili za dakika 13 13.
Yaani ule mpira ni nusu.
Kwa hiyo ninaamini, ndio maana nimesema mpaka mechi ya 5 ya 6 test itakuwa kubwa, kwa sababu nimesema wachezaji average ya age iwe mzuri, kwa hiyo uwezo wa kuvumilia uko kubwa. Kwa hiyo ni kizuri, kitu kizuri kuwa na wachezaji ambao age inaruhusu, na ukiangalia kwamba kama ulivyosema Kwamba wachezaji waliokuwepo ndani na nje basi watakuwepo wachezaji hata watatu wanne, kwamba wakiingia wanaweza kupa kitu. Ni ukweli usiofichika kwamba msimu ulioisha kwamba tukianza 11 kweli kumpata mtu mwingine ambaye anaweza kuja kuleta kitu kuliko ambacho anachotoka ilikuwa mtihani. Huo ni ukweli ambao usijifichika, kwa sababu mficha uchi azai. Kwa hiyo safari hii mpira ni mchezo wa makosa. Wanaweza kaza 11, katika 11 kuna wawili wasiwe katika kile kiwango kizuri kwa siku ile. Basi yule anaotoka anaweza kuingia, anakuwa na afadhali au ni zaidi ya yule. Kwa hiyo hicho ndio kinachotupa faraja kuliko zamani kwamba ukianza umemaliza. Yaani umekunguta begi lote, nguo zilizobaki zimetoboka tena.
Kwamba chanika nikuvae kikosi. Bwana, swali la mwisho mimi nakuuliza.
Ndio.
Mimi sio mtangazaji kama huyu bwana, lakini nakuuliza tarehe 8 bwana uko na mtani nusu fainali ya ngao ya jamii, na ukisikiliza upande wa pili ni kama wanatamba kwamba wanawaweza sana, kwa sababu msimu uliopita mliwafunga ngao ya jamii, lakini mkapoteza mechi zote za ligi kuu.
Ndio. Ndio.
Safari hii kwa kikosi ulichokuwa nacho, wewe ni mratibu, unaona vitu vingi kwenye timu, hata kama sio eneo lako exactly kama mwalimu, lakini wewe ni mtu wa mpira basi unajua tarehe 8 unaichukulia kwa uzito gani na unaitazama mechi katika jicho la namna gani?
Kwanza ni ngao ya jamii, lakini inakwenda kufanyika kwa mara ya pili kwa mfumo huu wa kuanzia nusu fainali. Na kwa mara ya kwanza mfumo unaanza, bingwa alikuwa Simba. Kwa kumfunga mechi ya kwanza tumfunga Singida, mechi ya pili tukamfunga Yanga.
Ndio. Yanga ndio.
Kwa hiyo na mwaka huu tunaenda kwa bingwa tena, kwa sababu tuna dhamira yetu ni kutetea vikombe tulivyokuwa navyo, lakini kuchukua mwaka huu tuna na Yanga, subiri kuvaa medali.
Na kwa hiyo ya kwanza mnaanza na ndugu yangu. Kila la heri ndugu yangu basi.
Haya, asante.
Haya bwana, mimi maswali si yameisha.
La mwisho, dakika 90 hizi umeenjoy na kile ambacho ulikuwa umejipanga katika kutangaza leo umekiona na umetumia udambudambu wote, matirio yote uliyopanga leo umeyamwaga.
Lipi la mwisho? Material hayajaisha. Ndio kwanza tumeanza. Kwa kweli nimeenjoy game nzuri, ilikuwa ina ushindani, watu wanapishana vizuri, APR wamecheza vizuri, Simba wamecheza vizuri, hasa kipindi cha pili wakacheza kwa kiwango bora sana. Na nimefurahishwa na namna magoli yalivyofungwa. Edwin Balua, mtoto wa Tanzania, kafunga free kick nzuri, si mara ya kwanza, na ni tajiri wa kupiga mpira ile. Lakini Debora Fernandes Mavambo disconnector, what a goal, shoot la mbali, long range shooting. Ilikuwa ni surprise kwa golikipa Ishimwe Pierre akakuta imekaa kambani, na watu hata VIP walikuwa hata Mo Dewji hajarudi. Yaani wale wa VVIP ndio wanatoka kule kunywa chai, unajua kule wanakunywa chai, gahawa nini. Sasa ile wanachomoka tu kule hata hawajaingia ndani, wanasema vipi? Kaambia Debora Fernandes disconnect ameweka kamba. Kushangilia wameshindwa waanzie wapi? Maana yake wanakuwa mambo yalisha, lakini kwa ni mechi nzuri yenye ushindani na mimi nimefurahi kuiona.
Leo Simba Sports Club wamemaliza tamasha lao. Kesho Mwananchi ana tamasha. Kwa ushindi huu, kwa hali hii ambayo imetokea hii leo, unadhani kesho ni tamasha la aina gani linaenda kuwa?
Mimi sina shaka na wiki ya Mwananchi. Wamekuwa superb sana kwenye kupangilia mambo yao na wameshaona Simba wamefanya nini. Kwa hiyo ni rahisi zaidi mtu akitangulia kuona alikosea wapi. Unajua mtu akikutangulia kufanya kitu unaweza ukaona okay, hapa ni dhaifu, hapa ni rekebishe nini, hatutaki hivi. Kwa wao wamepata nafasi nzuri ya kuona jinsi mambo yalivyo. So kwa namna ambavyo Yanga hawanaga jambo dogo, I hope kilele cha wiki ya Mwananchi kitakuwa superb na to expect burudani kubwa kuanzia wasanii, kwa sababu wana good artists wamewaweka. Nimeona yuko Bella Christian, King of Best Melodies, nimeona yuko Jeshi Konde Boy, moja kati ya wasanii top kabisa, class A artist, nafikiri katika tatu bora ya wasanii bora Tanzania yupo, ukimwacha Diamond Platnumz ambaye ni mwananchi pia, ukimwacha Alikiba ambaye sasa hivi yuko Simba, ameperform vizuri sana katika tamasha la Simba Day. So I hope watakuwa na tamasha zuri na mechi itakuwa nzuri, kwa sababu Red Arrows ma champions wa CECAFA Kagame Cup msimu akifunga APR ama APR ambaye imechezwa Simba. So nafikiri tutakuwa na burudani na mimi nitakuwepo kuona burudani ya wiki ya Mwananchi, tukifurahi kuona wachezaji wa Yanga wakionyesha kiwango kizuri baada ya kuwa na pre-season nzuri sana.
Najua umetoka kwenye dakika 90. Goli la Debora Fernandes, nipe kwa sekunde tu. Goli la Debora Fernandes kwa sekunde tu, najua umetoka kwenye game.
Sekunde.
Sekunde tu ile goli
Bwana Tomu bwana.
kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Bwana Tomu nataka kuniua.
Debora Fernandes.
Debora Fernandes Mavambo disconnector. Ubaya ubwela.
Asante.
Kwa heri.